Huku wananchi wanapoendelea kulalamikia hali ngumu ya kiuchumi inayozidi kuwakandamiza, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ANC Kelvin Lunani amewataka raia kuwa wavumilivu na kuvumilia serikali inaposhughulikia suala hilo, huku akiilaumu serikali iliyopita kuwa ndiyo ilichangia katika hali ya kudorora kwa uchumi unaoshuhudiwa kwa sasa. Akizungumza katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, Lunani amewataka wananchi kuwa na subira na kuhakikisha kuwa wanashirikiana kwa pamoja na viongozi walio serikalini, mbali na kutumia vyema fedha zilizotolewa kwa kaunti kutoka kwa serikali kuu ili kusaidia katika kuimarisha uchumi nchini.
Serikali ilikuwa imeharibika kiuchumi na ni jukumu ya Wakenya wote kuweza kukuja pamoja ili waunge serikali na wale viongozi walichaguliwa ili tuweze kupigana na haya majanga ambayo tuko nayo. Tuko na majanga ya kiuchumi, tuko na majanga ya sahii, tunaona mvua inanyesha, lazima tuweke mikakati ambayo itaweza kufaa wananchi, na tunataka tuhakikishe ya kwamba hao watu wa mashinani wanahudumiwa. Hatutaki viongozi waongee tu maneno bila kutimiza yale maneno wanasema. Tumeona rais ametuma pesa ya kaunti, anatoa pesa ya kaunti kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo wale viongozi ambao wamechaguliwa waweze kuwajibika, watumie hizi senti vizuri. Itakuwa ni jambo la kusikitisha ikiwa pesa ya serikali inakuja mashinani na tunapata ina